Habari gani mwanafamilia wa Insta Story, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana mtangazaji wa Wasafi amehama Wasafi, amehamia Clouds bwana.
Na Motown Sanya.
Motown Sanya.
Motown Sanya.
Kipindi chake cha nini ile inaitwa?
Nimeona na nini kipindi cha pale Wasafi.
Cha Motown Sanya.
Hizi hivi ni kweli ya.
Anasema hivi ni kweli?
Mambo mengi sana. Kipindi fulani hivi makini kiukweli waga kinakuwa kinaunganisha mastaa tofauti tofauti. Hizo ni bongo movie au ni star wa muziki, unakutanisha na mashabiki zako, ila wewe unakuwa upo kwenye ndinga. Anaanza kuuliza vipi unamfahamu Mario? Akija vipi unaweza ukamfahamu nikimuita hapa hivi? Au Mario hapo anatokeza.
Yule mshikaji bwana ameonekana ameshika mic ya Clouds.
Yeah.
Alafu anauliza mko tayari?
Mko tayari kwa kipi sasa sisi kwamba
Kama story akaja akaandika kwamba msanii anataka kwenda Forbes, alafu watangazaji wake wanamkimbia.
Kwa sababu ya mshahara.
Anasema wewe niye subirieni. Huyo jamaa mwaka kesho Forbes lazima atakuwa namba 50.
Kwa kutoka kwenye nafasi ya 28 ambayo mwaka amewekwa, ambao wanadai kwingine ni list ya ukweli, nyingine ni fake, kwenda mpaka kwenye 50.
Lakini kuna wengine wanadai kwamba huyu jamaa ameenda pale tu kufanya kipindi.
Ya kweli.
Kama ambavyo nani?
Ilikuwa Adam Mchomvu na yeye mshikaji.
Ilivyokuwa kwa Adam Mchomvu na yeye mshikaji.
Okay.
Kwamba Adam Mchomvu pia alionekana ameshika mic ya Wasafi, lakini mwisho wa siku akaja ikaonekana ni kipindi.
Ya Wasafi.
Kwa hiyo maana yake hata yeye pia kule, au sio?
Ya kweli. Ya.
Ameenda kufanya kipindi lakini bado yuko Wasafi.
Ya.
Waona maoni gani bwana? Huko mtaani wanasemaje? Motown Sanya kahama au bado yuko pale pale?
Au yupo.
Tuwekee comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.